Hi guys, ni update nimekuja kuwaletea. Mnakumbuka update ya jana, so ndio nawaletea leo. Saa jana tulikuwa na prophet huyo alikuwa pastor alikuwa anaitwa Gitau. Na sasa pastor anaitwa Gitau na akasema ati miezi 3 alinyanduliwa kwa matako, alifunguliwa kwa matako. Alifunguliwa kwa matako. Sasa mwenye alimfungua kumbe alikuwa ni Prophet Peter K. Prophet Peter K anakuwa na church pale Ruiru. Sasa anapenda tuchali tuchali. Ukikuja ukiwa mzee hivi hakutaki kwa church yake. Ukikuja kama huna meno hataki wazee wazee, anataka tuvijana tuvijana. Sasa ndio tuvijana huwa anatupatia dawa, anatulewesha, tuna knock you off, alafu anatuingiza anatuingiza. Sasa ameingiza tuvijana tuvijana huko. Sasa huyu chali, mimi nasema kivyangu, nasema fenye niliona hii kitu. Huyu chali alikuja akasema miezi 3 alilipiwa na huyu Prophet K, sijui miezi 3 zimeisha. Sasa ndio akakuja jana akasema bado anaumwa na mkundu, bado anaumwa na mkundu, mkundu inatoa mavitu, inatoa mavitu. Ni kama alikuwa ananyaduliwa na mwiko na chupa huyo. Mavitu inatoaje? Inatoa mavitu, inatoa manyama, inatoa manyama aje? Kwanza nikamuuliza vizuri kama ana bleed ama anakona tears, ameraruliwa raruliwa matako. Akaniambia natoka mavitu, natoka mavitu. Unatoka mavitu aje kama huku nyanduliwa na mwiko? Anyways, so anyway, maneno haiko hivyo, haiko hapo. Sasa huyu pastor mimi nikaambiwa na chali mwingine hapa kwa Messenger, huyo chali anakuwa gay, huyo chali ni wa nyuma. Nikaambiwa ni fenye hajalipwa pesa zake, hajalipwa pesa na walikosana kwa sababu huyu Prophet K alikuwa amemwabiria mpaka atamnunulia mpaka atamfungulia mpaka church, atamfanyia vitu, atamfanyia vitu. Sasa zikapi huyu pastor Prophet K akapata kachali kengine kameokoka. Sasa kachali kengine kameokoka kakakuja na mioto, kakakuja na moto, kakampatia matako, kakainua hivi matako kuliko huyo nani, huyo Pastor Gitau. Sasa Pastor Gitau na yeye huyu Prophet K akaona ai, hii matako ya la, kwa sababu kitambo alikuwa anamwambia I like your ass, I like your nyash, I like your nyash, your nyash look good, your nyash look good. Saa hii sasa huyu Pastor Gitau ame gain weight, ame gain weight. Sasa ame gain weight na haka kengine kameokoka nikakonda, lakini tumatako tumetokelezea hivi. Sasa huyu Prophet K akaona mimi ni shida nie na hiki kinono kinono kinono. Akaonelea mimi ni shida nie na hiki kinono kinono mara kinanona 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 tupo, hata kama asi na ka vizuri kimenona nona nona nona. Akapata aka kakonda, lakini tumatako tumejiinua hivi juu. Akasema hiki kinono bye bye. Sasa huyu ni kinono, ni Pastor Gitau, akaambia bye bye. Sasa ako na aka kakonda. Sasa nasikia sio kamoja amepatia watu dawa. Huyo prophet hata sijui kwa nini anajificha. Prophet, unastahili ufungue kanisa ya gay, ufungue kanisa ya gay ya kufungua na mabonet, kufungua na mabonet, kufungua na mabonet. Sasa ukijificha, anawaambia wakuje prayers kwake, wakuje maombi, anawapatia wote, huwa ati ananyadua kama watatu at the same time. Yani ni active huyu Prophet K, ni active na ni yule wa mkorogo, na alikuwa mpaka ana date nani, alikuwa ana date Mary Lincoln. Sasa Mary Lincoln ulikuwa unaingiwa okay. Anyway, wamejitokeza watu kama watatu. Sasa leo ndio tunaenda kwa koti tujue what's up, what's going on. Kama atakuja juu aseme ajitetee na nini na nini, lakini ni wa mkundu the, ni wa mkundu the, sijui tutaficha wapi watoto wetu, na ni mhubiri, ni prophet, sijui hata watoto wetu wataenda church wapi. Sasa lazima tuwe tukiangalia tabia ya wapasta penye wanafanya, kwa sababu huyu nani, huyu Prophet K, eti huyo sasa Gitau akikuja alikuwa anampiga matako, damn, na yeye Gitau anafanya ati anamwambia I like your nyash, I like your nyash. Guy, prophet wa mikorogo. Hey, Ametororokia na huyu prophet ni mwenye walikuwa ametukanana na Kanyari. Kanyari akamwambia, "Wewe prophet wa Makorogo, niache, niache, niache," na all those kind of things. Huyu prophet ni maneno baya na nashindwa ako kadikika prophet ako. Hata mimi nilikuwa nashindwa na nilikuwa nataka kuuliza kwa koti, lakini kwa koti sasa hawatakagi tabia baya. Nilikuwa nataka kuuliza ako kamjurusi kaka huyo prophet kanaweza yani kumnyandua huyu chali, akampatia dawa akamnyandua huyu chali mpaka apasuke matako, mpaka huyo ako na hemorrhoid. Huyo Pastor Gitau ako na hemorrhoid. Hemorrhoid zimejaa huko kwa matako, ndio zinatoka damu, zinatoka nini, ndio maana anaenda kwa doctor, kwa sababu hata huyo doctor hakuandika hapo alikuwa sodomized, hakuandika hapo alikuwa alinyanduliwa mkudu, hakuandika anything. Sasa ujue kama hakuandika hapo ako na hemorrhoid, ni venye tu sasa ati walikuwa wanapigania chali mmoja. Sasa prophet, huyu chali akasema anataka prophet, hataki pastor. Hao walikuwa wanapigania chali moja, sasa akasema yeye anataka pastor prophet, huyo prophet, kwa sababu huyo prophet ako na pesa, akamwacha huyu Gitau wa duthi, akaduthi duthi na zake. Sasa huyu kunyanduliwa matako, huyu Pastor Gitau, ngojeni niwaambie, aliwezaje kuja atika mjurusi ako na ukaona chali anafanya hivi kama huyo Prophet K na kuvalia utu tu nini. Ndio maana nikasema hawa mapasta wanavalia utu tu trouser tu tight tu tight, ati ya kinyamba hivi kanararuka hivi. Hey! Ni wrong number. Alafu amepigwa na tuchali, alafu anakuwa na kakoti kamefika hapa kama tule tukoti tu wasichana, tukoti tuko na mikono imefika hapa na kashati ke kakamemshika tumbo, alafu Yesu ni ujiganite Yesu ni ai guy hey. Sijui watoto watu tutapeleka wapi our boys, lakini huyo prophet ni kinyandui, ni kinyandui, hata akikana ni kinyandui, ni kinyandui, na ameinua wengi, ameinua wengi sana, amewafunika hivi makundu, alafu anakuja na force kwa sababu anawapatia dawa, alafu anakufa. Yeye ananyadua, ananyadua, ananyadua. Imagine yeye anawa break vajo, anawa break virginity. Yeye hataki mtu amepitiwa, yeye anataka kujipasulia, kujipasulia virginity. Anataka kazi yake ni hey, na ni wengi tunakuja kuwataja hapa, mtaona kila time. Na mambo ya Karangu hatujamaliza hiyo, tumeiweka kando for today. Okay, sasa huyu anataka tuvajo, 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 tuchali twenye hatujai guzwa, anatupatia dawa alafu anaka break. Anasikia utamu akibreak virginity ya matako guy, anasikia vizuri akibreak virginity ya mkundu. Hey, Prophet K, Prophet Peter, hey, mkundu the woo, mapangale. Mnajua huyo Prophet Peter K amejipaka mkorogo, amejipaka mkorogo, ni nyee zake na ball zake ziko nyeusi. Kwa hivyo nyee zake huwa zinastua watu, akienda kuwanyandua alikuwa anastua watu, watu wanastuka, we ni mweupe na ball zako na makende zako ni nyeusi, sasa wanastuka. Sasa ndio maana anawafanya wakufe kwanza before awanyandue, wasistuke, wasione ai, kwa sababu ye alikuwa anajipaka mikorogo lakini hajipaki nyee, hajipaki nyee ama mkundu the. So hiyo ndio ilikuwa inastua watu, ndio akaamua sasa kuwapati kuwa drugs kama Cosby. Huyu anafanya ka Cosby wa Amerika, yani hata Cosby ni mzuri, alikuwa anafanyia wa mademu. Huyu ni machali, anafanyia machali guys, kufungua watu bonnet. He. Leo tuko kwa koti, tunataka kuona kama atakuja ama hatakuja kujitetea, na wenyewe wako wamefunguliwa mkundu the wanakuja, tuone kama wote wataingia huko, watuambie more information, alafu to summarize. No, tuambie saa hii, tuambie wewe na mdomo wako, unaendaga church gani?
Ndanga, you have the information. Mimi siendangi church, niko na ministry.
Ministry yako inaitwa nini?
Inaitwa ni Kingdom Prayer Warriors.
Kingdom Prayer Warriors iko Facebook.
Iko TikTok. You can check.
So kwa hivyo unakujaga kuhubiri TikTok.
We were supposed to start the ministry in April, ndio nikagonjeka.
Na hawa mafriends wote wako ni gay, ni marafiki wako wote ni gay, inamaanisha nini?
I'm not getting the point of me being a gay. Mimi sijai kuwa gay in my entire life.
Nasema marafiki, sisemi wewe, nasema marafiki zako. Marafiki zako wengi ni gay.
Yo, unataka niwataje?
Wataje marafiki zako.
I'm not that stupid, Sue.
Pastor Ben na Sue, Ben, Pastor Ben, will you be comfortable Sue akileta moja hapa juu na pseudo account aongee?
Aki akuje, aki mimi naweza furahia akuje.
Sue, tumuulize hivi, Pastor Ben, do you have gay friends?
Sorry?
Do you have gay friends?
I have gay friends. That is number one.
Okay, thank you.
I have gay people who come to me for counseling. I have gay wenye huwa wananikatia. You get the point. So I don't know who is coming to say that mimi ni gay.
So kwa hivyo uko uko na, na wafuasi wako huwa wanakukatia.
Jacqueline, I have said my part.
No, ni Sue, ni Sue, ni Sue.
So
Uko na marafiki zako gay huwa wanakukatia wakikuja counseling, right?
I really regret to come here.
Ah, sisi sisi hatu, no, don't regret. Si tunajua kabisa umesodomiziwa, lakini I don't think mabishop wenye tunajua Kenya ni mabishop wenye wako very respected, na tunajua mabishop wote wenye wako Kenya wenye wanaitwa bishop wenye wanajulikana.
I regret Jusu Sue
Sasa hii ukikuja hapa kusema ni bishop unawaharibia majina, kwa sababu huyo sio bishop amekunyadua. Mabishop wote wako very respected na ni older guys, na kila older guys ako na wife, kila wenye tunajua wako na wife wenye wako respected. So sijui kwa ni bishop mgani unataka kuharibia jina, kwa sababu nimeambiwa hakuna bishop. Usimuite bishop, muite kitu ingine, lakini sio bishop, kwa sababu mabishop wenye tunajua wa Kenya wako very respected na huwezi kaa hapa kuharibia useme ni bishop alikufanyia hivyo na marafiki zako wengi ni gay.
Ni sawa. Basi si bishop,
Sio bishop,
si bishop.
ni hao marafiki zako counselors walikuja unakumbuka story, kama mtu anakumbuka story ya Mrasta mwenye alikuwa pastor alikuja hapa kusema the same thing, niko victim, niko victim, kumbe pia yeye alikuwa gay.
Nimekubali.
Sa kwa hivyo kama we hukuwa gay, mbona unatembea na watu wako gay?
Mi sijai tembea na mtu mwenye ni gay.
Said you have gay friends.
I know them and they know me. So friends ni mtu mnafanya vitu zenu, you do things together and all that.
You said wanakuapproach.
Yeah, the Don, maybe ako na gay washirika pia. Maybe washirika wake pia ni gay.
Amesema wako na washirika wako gay na huwa wanamuapproach sometimes. Unatoka kwa nini my dear? Unatoka kwa nini? Kwa sababu umeshikwa.
Anyway, I wanted to ask Mr. Ben, Sue, I wanted to ask Mr. Ben, okay, now that anaogopa kumexpose this prophet, for me, I've done my investigation as a DCIO. The person is a prophet, so not even bishop. So, okay, kama unaogopa kumexpose this prophet here, na tukimleta mahali hapa because ushataja mjina ukatuma picha ukasema all details about him, tukimleta hapa that umemtaja kwa hizi mambo, will you be okay tukimleta hapa sisi wenyewe? Will you be okay with that? Utakuja hapa kusema yes, ni wewe nilisema ni wewe na ni wewe. Will you do that if we do our part as a DCIO's office tulete prophet hapa? So will you come here na useme yes, nilisema ni wewe ulinifanyia hivyo? Hiyo ni swali yangu na kuuliza.